Ameni, ameni. Namshukuru Mungu kwa neema yake na kwa wakati huu, ikiwa ni siku ya Jumapili saa 7 na saa 8 kasoro, tuseme saa 7 na dakika 41. Nahitaji leo kwa uchache sana, nisitamani nizungumze sana mimi. Nataka nisome fomu ya Kikosi Kazi cha Injili, fomu ya kijana akitaka kuoa kwenye kanisa la Kikosi Kazi cha Injili, yani kijana mwana kikosi, sana sana mwana kikosi, kwa sababu asiye mwana kikosi, yani asiye kikosi kazi, basi inaweza ikawa ngumu na ni ngumu sana kuelewa fomu kama hii. Basi natamani nisizungumze sana mimi leo, niweze kuisoma walau kwa uchache tu. Muda ukiniruhusu nitaweza kuisoma yote fomu anayojaza kijana kwenda kwa binti na binti fomu maswali ambayo binti anajaza na taarifa zake zinakuwaje. Nianze kama ifuatavyo. Taarifa za kijana ama binti anayeoa au kuolewa. Taarifa za kijana au binti anayeoa au kuolewa. NB, angalizo. Kijana au binti anayeoa au kuolewa anatakiwa kujaza taarifa sahihi kwenye mabano za ukweli za maisha yake ili anayemwoa au mwolewaji akubaliane na uhalisia wanayemuoa au kuolewa naye kabla ya ndoa kufungwa. Ikigundulika kuwa umejaza taarifa za uongo kwa makusudi, Kikosi Kazi cha Injili twaweza kujiondoa kwenye mchakato wa ndoa hiyo. Hii tunalenga kuepusha ama kupunguza mianya ya majuto au mizozo baada ya ndoa vinavyotokana na mke au mume kujua taarifa fulani za nyuma za mwenza wake vinavyopelekea Mungu au kanisa kutukanwa. Hapo niongee kwa uchache kwa sababu unakuta mtu amemwona tu binti ametaka muoe bila kujua taarifa zake za mwanzo au kabla ya hapo alikuwaje, na baada ya kumuoa tu anakuja kujua kuna hiki, kuna kile, kuna kile, basi ndoa inavunjika na pengine wanakuja kuuana vibaya, wanashindwa au wanashindwa na wanaogopa kutengana, basi wanakuja kuuana vibaya. Kwa hiyo taarifa za kijana au za binti zinatakiwa ziwe wazi. Ikionekana mtu ameficha taarifa fulani, ameficha zisiwe wazi, basi Kikosi Kazi tunajiondoa au wanajiondoa kwenye swala la ndoa yako. Inakuwa ni wewe uamue hiyo ndoa yako ufungie Kikosi Kazi au ukatafutie kwingine kwa kufungia ndoa yako. Naendelea kusoma. Lakini pia hii inalenga muoaji au muolewaji kumfahamu kwa sehemu mtu anayemuoa au kuolewa naye ili ajue atakavyoishi naye, ili kuoana kwao kukawe sababu ya jamii kustawi na Mungu kutukuka. Sasa naanza rasmi taarifa za kijana. Naanza hivi. Taarifa za kijana anayetaka kuoa na jina la binti anayetaka kumuoa. Namba 1, jina lako kamili kwenye mabano, majina matatu na umri wako. Namba 2, mahali unakoishi, wilaya na mkoa ulioko, mkoa yani maana yake unakopatikana. Namba 3, umeokoka mwaka gani rasmi, yaani mwaka ulioamua kuacha dhambi kweli kivitendo. Sisi tunaamini kuokoka sio kusema Bwana Yesu nimekuja mbele zako, ila ni kubadilika na kuacha matendo mabaya. Ehe, endelea hapo. Umeokoka mwaka gani rasmi? Hiyo narudia namba 3. Umeokoka mwaka gani rasmi? Yaani mwaka ulioamua kuacha dhambi kweli kivitendo. Namba ya mzazi mlezi Au mwamuzi mkuu wa maisha yako wa sasa au zamani. Namba 5, sababu moja au zaidi kwa nini umetaka kuoa. Sababu moja, yani sababu ya wewe kwanza kwa nini umetaka kuoa kabla ya hiyo sio sababu ya kwa nini umempenda binti huyo. Hiyo namba 5 nasema sababu moja au zaidi za kwa nini umetaka kuoa. Namba 6, sababu tatu ni kwa nini unataka kumuoa binti huyu. Hapo nazitaja kwa nini umempenda binti huyu ambao umetaja jina lake juu, na kwa nini umempenda binti huyo. Namba 5 imejieleza, nasema kwa sababu za kuoa, kwa nini unataka kuoa. Namba 6, sababu za kumpenda binti huyo, kwa nini umempenda binti huyo. Natamani sifafanue sana, nisome tu kwanza. Namba 7 inasema jina la binti unayetaka kumuoa. Namba 8 inasema hivi, umewahi kuoa ama una watoto ama mtoto, na kama una watoto ni wangapi? Komesha sasa. Namba 8, umewahi kuzini na wanawake, umewahi kuzini na mwanamke au wanawake wengi? Hapo imeonyesha hivi, kama itakuwa inaonekana kidogo hapo, sidhani kama inaweza kaonekana hapo. Na nimesoma ni namba 8, umewahi kuzini na wanawake, kama ni wengi utaandika, kama ni mmoja utaandika mmoja, kama ni zaidi hapo ukashindwa kuwataja huwezi kuhesabu, utaandika tu zaidi ya mmoja. Namba 9 tayari. Namba 10, uhusiano wako na wazazi ama walezi wa kimwili ukoje? Namba 11, je, wahusika watahusika, je, wahusika ama watahusika kwenye ndoa yako kwa namna gani? Waambie taarifa zako za kuoa kabla haujajaza fomu ili waambie taarifa zako za kuoa kabla hujajaza fomu hii, hujajaza fomu hii, vyovyote mlivyo na mahusiano nao. Yaani vyovyote vile ulivyo na mahusiano nao. Au nirudie kusoma tu vizuri, maandishi kidogo ni madogo madogo, hebu niyakuze hapa. Nasema hivi, je, wahusika, yani hao ndugu zako hao. Kumbuka hapo namba 10 imesema uhusiano wako na ndugu zako ama walezi wako, wazazi wako wa kimwili ukoje. Alafu hii nyingine nasema, je, wahusika watahusika kwenye ndoa yako kwa namna gani? Waambie taarifa zako za kuoa kabla haujajaza fomu. Kabla hujajaza fomu hii, vyovyote mlivyo na mahusiano nao, iwe mnaelewana vibaya au mnaelewana vizuri, kabla kujaza fomu wajulishe tu, waambie kwamba unataka kuoa. Na namba 12, umepima ukimwi karibuni? Ehe, kabidhi umepima ukimwi karibuni dash dash. Ukiona nachukua kidogo muda kusoma, yani pengine panakuwa na hapo panakuwa na dash ambapo utajibu hapo. Yani kama hii swali hii namba 12 inasema umepima ukimwi karibuni dash dash, kabidhi, hapo utajibu hapo. Kabidhi majibu yako kwa mtu aliyekupa fomu hii. La, haujawahi pima, utatakiwa kwenda kupima kabla ya kujaza fomu hii. NB, angalizo, maana yake baada ya kukubaliana, angalizo, baada ya kukubaliana, kama mtakubaliana kukutana kupima tena ukimwi kutakakosimamiwa na kanisa. Kama mtakubaliana kwenda kupima ukimwi, mtatakiwa mwende na msimamizi wa swala lenu. Kusoma kidogo ni mapambano, lakini nadhani naeleweka hivyo hivyo. Namba 13, una kitu chochote cha thamani kama vile nyumba, shamba, kiwanja, akiba kiasi gani na kadhalika? Angalizo, heri ushushe thamani ya ulichonacho kuliko uongeze.
Heri useme una vitu vichache kuliko ujiongeze, kumbe hauna vitu vingi kama ulivyoviandika. Namba 14, utaishi wapi baada ya kuoa? Namba 15, unatarajia kuwa utakuja kufanya kazi zipi maishani mwako zaidi za kimwili na kiroho? Hapo kuna mistari kadhaa ambayo unatakiwa ujaze. Au nirudie namba 15 kwamba unatarajia kuwa utakuja kufanya kazi zipi maishani mwako za kimwili ama za kiroho, hapo utajaza. Alafu hapo mwisho ni sahihi yako na tarehe uliojaza fomu hiyo. Kwa haraka haraka sasa nisome fomu ya binti, ambapo kijana akishapokea fomu hiyo, akishasoma, akishaandika fomu hiyo, kisha mwendea binti, inakuwa imeambatanishwa na hiyo fomu ya binti, ambapo baada ya kusoma hiyo fomu ya kijana ndipo anaanza kujaza taarifa za binti anayetakwa kuolewa. Angalizo, binti anayetakwa kuolewa kama hajakubaliana na kijana hatakiwi kujaza taarifa zake zozote isipokuwa ataandika jina lake tu, jibu la kutokukubaliana na sababu, jibu la kutokukubaliana na sababu za kutokukubaliana na sahihi yake basi. Yaani jina lako, maanake kama binti hatakubali kuolewa na kijana huyo, anajaza taarifa hizi tu kwamba jina lako unaitwa nani, majina yako matatu na umri wako, mahali unapoishi, wilaya na mkoa uliopo, umeokoka mwaka gani rasmi, yaani mwaka ulioamua kuacha dhambi kweli kweli kivitendo. Je, unakubaliana na takwa la kijana aliyejazwa taarifa zake hapo juu? Hapo utasema ndio au hapana. Ehe, namba 5, sababu moja au zaidi za kwa nini umekataa au umekubali kuolewa na kijana mwenye taarifa tajwa hapo juu. Hapo kipengele au tuseme sehemu A imeishia hapo. Maanake binti akiwa tayari kuolewa na kijana huyo atajaza tu hivyo hivyo ambavyo nimeshavisoma hapo. Lakini kama hayuko tayari atajaza hivyo tu kwa jina lake nini na kwa nini amekataa. Uko tayari, sema siko tayari. Kwa nini? Ataweka sababu zake hapo. Kwa nini umekataa kuolewa na kijana huyo wakati hujachumbiwa? Ataweka sababu zake hapo. Na kama yuko tayari kuolewa naye atasema ndio, na taarifa za chini huku zinamhusu. Naendelea. Kama unakubaliana na takwa la kijana, endelea kujaza taarifa zifuatazo. Namba 6, mahali waliko walezi ama wazazi wako, wilaya na mkoa, namba ya mzazi ama mlezi, mwamuzi mkuu wa maisha yako sasa au zamani. Namba 7, umewahi kuolewa? Unajaza hapo ndio au hapana. Una mtoto ama una watoto wangapi? Unajaza hapo. Umewahi kuzini? Umewahi kuzini na mwanaume au wanaume dash zaidi ya hapo utaandika ni mmoja au zaidi ya mmoja. Namba 9, uhusiano wako na wazazi ama walezi wako wa kimwili ukoje? Namba 10, je, wahusika watahusika kwenye ndoa yako kwa namna gani? Waambie taarifa zako za kuolewa kabla haujajaza fomu hii, vyovyote mlivyo na uhusiano nao. Namba 11, umepima ukimwi karibuni? Kabidhi majibu yako kwa mtu aliyekupa fomu hii. La, hujawahi pima, unatakiwa kwenda kupima kabla ya kujaza fomu hii. Angalizo, baada ya kukubaliana, kama mtakubaliana, kutakuwa na kupima tena ukimwi kutakakosimamiwa na kanisa. Baada ya kukubaliana, kutakuwa na kupima ukimwi mkiwa mmesimamiwa na kanisa. Namba 11, una kitu chochote cha thamani kama vile nyumba, shamba, kiwanja, akiba kiasi gani na kadhalika? Angalizo, eli ushushe thamani ya ulichonacho kuliko uongeze. Namba 12, utaishi wapi baada ya kuolewa? Namba 13 na mwisho, Unatarajia kuwa utakuja kufanya kazi zipi maishani mwako, za kimwili au za kiroho? Na mwisho ni sahihi yako na tarehe uliojaza hiyo fomu. Najua swali ambalo linaonekana kuwa zito, ambalo linawatatanisha wengi ni hii, ni kwamba umewahi kuolewa au umewahi kuoa au kuolewa, una watoto wangapi, ama umewahi kuzini au haujawahi kuzini. Yote hayo ni kuepusha majuto ya mbele, kwa sababu wengi wanaoana au wanaolewa wanakutana kwenye ndoa bila kujuana mwanzoni walikuwaje. Basi wakishakutana, unakuta mtu ana mtoto anamwambia unitage shangazi, unitage bibi, unitage uncle, kumbe ni mtoto wake, na baadaye kuja kugundulika, basi ndoa yao inaanzia hapo na migogoro mingi inaanzia hapo. Mimi niseme kama sisi tumetengeneza maisha ya usafi wa namna hii, tunaona vizuri. Usije kadhani kwamba mimi nasema taarifa hizo ili mtu anione au kijana atafute namna. Hapana, mimi nimeshasema tangu mapema kwamba mimi ni sadaka ya Bwana, sitaki kuolewa. Si mimi natafuta heshima isiyotegemea kuwa na mtoto ama kuwa na mume. Ni mara yako ya kwanza kunisikiliza kwenye clip hii, usiwe na shida, usipate shida kutokunielewa kwamba unamsikia binti ambaye hana mpango wa kuolewa. Basi endelea kunisikiliza au usikiliza clip zilizopita, ninaamini utanielewa. Ya kuzungumza ni mengi, ya kuongea ni mengi, lakini kutokana na muda ulivyoenda sasa naona ni saa 8, saa 8 usiku. Kutokana na muda ulivyoenda nadhani niishie hapo, kwa mtu ambaye unaweza kaelewa au mtu uliye na picha kutamani kuja kuwa sehemu ya kikosi kazi kwa sasa au kwa baadaye, ni vyema uwe unaendelea kujua na kuelewa vitu vichache vichache kama hivyo. Neema ya Kristo iwe nanyi. Amen.